Kaunti ndogo ya Matete, kaunti ya Kakamega, wameanzisha uchunguzi wa madai ya mahabusu aliyekabiliwa na tuhuma za unajisi kujitia kitanzi katika rumande ya kituo cha polisi cha Matete, huku jamaa wa marehemu wakililia haki, wakinyooshea kidole cha lawama polisi eneo hilo kwa madai ya kupeleka mwili wa marehemu pasi na kuwataarifu tukio hilo.
Dada yangu, nini mbaya? Akaniambia, "Hey, ndugu yetu Moses amekufa." Amekufa aje? Hata alikuwa ameshikwa Ijumaa ikiamkia Jumamosi mwenda saa 10. Na vile alishikwa, hiyo makosa yenye alishikiwa, walikuwa wanasema ati ako na kesi ya defilement. Alafu hiyo siku ya Jumamosi walishapeleka yeye paka kwa daktari, wakachunguza hiyo maneno, wakapata yeye hana makosa tena, mtoto hajafanyia kitu. Kweli mtoto miaka 6, mtu mkubwa anaweza rebu hiyo mtoto alafu atembee?
Tunataka tu mufuatilie kifo cha marehemu, alikufa aje. Tukienda katika desturi ya wazee, mtu kama amejinyongea katika seli, mnaita watu wa kwao wenyewe wakuje wamfanyie mila. Si ati nyinyi serikali wenyewe kuchukulia sheria mikononi. Mtu kama amehaka, mnamwacha tu hapo, wakwao wakikuja wenyewe watamfanyia mila yao. So sisi tumesikitika sana.
Wakamwambia sisi, huyu mtu yenu alichinyonga, na hapa kwa siri alichinyongaji, na mtu mwenyewe kamba yenyewe iko wapi? Ile alichinyongea iko wapi? Wakasema iko kwa singo, iko naye, walipeleke hiyo kamba ilikuwa kwa singo, umepeleke na kwa mochari.
So kwa sababu siwezi kuingilia mambo ya uchunguzi kwa sababu already investigation inaendelea, kwa sababu tumekuwa na experts kutoka hapa regional headquarters ambao wameenda kuchunguza hiyo kisa cha mahabusu kujinyonga katika station. So uchunguzi inaendelea.
Ama kweli utata umezunguka kifo cha